Nikusalimie rafiki yangu na nakupenda sana, na nikwambie kwamba popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, usijione mnyonge. Umeungana kwenye sehemu kubwa ambayo Mungu amenipa neema nikufundishe. Ni neema ya Mungu, si akili yangu, si fahamu zangu. Kwa hiyo nataka nikufundishe jambo hili kwamba mbinu nne za kujua kwamba mtu fulani kwako ni sahihi. Wengi tuna watu kwenye maisha, tuna wapenzi wa chumba kwenye maisha, au tuna business partner kwenye maisha, lakini si watu sahihi na hawajatumwa na Mungu. Kwa hiyo kama hawajatumwa na Mungu au mtu yeyote hajatumwa na Mungu kwenye maisha yako, jua huyo mtu atakuwa mwiba, atakuwa msumbufu na hatokupa kile unachokihitaji, zaidi atakuachia maumivu. Yohana 10:10 inasema shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo yeye ndiye anayeweza kukupa uzima kisha uwe nao tele. Sasa haya mambo manne, amini mambo sita, ni hatari ya kukujulisha mtu fulani kama ni sahihi au si sahihi. Ukiona haya sita, jua huyo mtu ni sahihi. Cha kwanza ni kuendana. Nashangaa kuna vitu vingi mtaendana, yani mnakuwa kama mapacha, kwa sababu tabia zitaendana, hisia zitaendana, maamuzi yataendana, na mnakuta mnakubaliana kuwa na jambo na msimamo wa kitu kimoja. Cha pili ni kuvutiana, yani ukimwangalia na yeye akikuangalia mnavutiana, si kwa tamaa ya kimwili, hapana, ila unaona yani hichi kitu mbona ni cha thamani kwenye maisha yangu. Lakini tatu ni ubora na uthamani. Unakuta anakupa ubora na uthamani kama yeye anavyojipa ubora na uthamani, na wewe vile vile. Lakini cha nne ni uwekezaji. Unakuta nyote mpo tayari kuwekeza sawa. Hakuna moja atapiga simu sana mwingine asipige, au hakuna moja ambaye atajitoa sana na mwingine asijitoe. Unakuta nyote mnaweza kushirikiana kwa pamoja na kwa usahihi. Lakini tano ni asili yako inavutia. Nikiwa na maana gani? Hautumii nguvu kumvutia mtu na kumshawishi mtu, bali mtu kwa sababu ya nguvu ya Mungu au thamani ya Mungu aliyoweka ndani yake. Ina maana unakuta kiasili, unakuta mnaendana. Nikiwa na maana gani? Asili yake haina mashaka, kama ni familia yake, ni ukoo wake, ni ndugu zake, ni watu wale ambao wanaenenda katika misingi. Kwa sababu angalia mama mtoto, utaweza kujua mtoto wake atakuwaje. Angalia mifumo ya familia, ina maana hiyo inaweza kuattract ndoa itakuwaje. Kama mama anampiga baba au baba anampiga mama, au ndoa imevunjika, au watu hawaelewani, au kuna roho za kichawi, au kuna roho chafu za ukahaba au za kuachika, ina maana jua hicho kitu kitatokea. Hicho kitu kishatokea, utajikuta nini kitakachoendelea. Ina maana hiyo ndoa haitoweza kufika mbali. Lakini sita na mwisho ni hofu ya Mungu, unakuta ipo. Nyote ni wacha Mungu, ni watu ambao mnaweza kumtafuta Mungu, kuomba, kufunga, kuishi maisha matakatifu, kuheshimiana, kuthaminiana na kuwa tayari kuwa waaminifu. Hayo yote yakizingatiwa, jua huyo mtu mnaendana. Iwe ni kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwenye mahusiano, hata na yale hata ya kibiashara. Kwa chunguza hicho, ukiona jua sasa huyu ni God sent. Lakini bado kama mpo kwenye uchumba, hata kama aoneshe hivi, lakini kama hajakuoa rafiki yangu, usivue nguo yako. Kama hajakuoa dada yangu huyo mtu, usijitoe kupitiliza, usifanye biashara isiyo na faida. Kumbuka watu ambao wapo kwenye position hatari ni wanawake. Unapoachilia mwili wako, jua umeshusha thamani yako. Mwanamke kabla ya kuolewa au kuziniwa anakuwa na mvuto wa 100%. Anapoziniwa mvuto wake unashuka hadi 50%. Anapozaa mtoto unashuka hadi 10% hadi 0. Ndio maana wengi walipokuwa na mimba, hata una miezi miwili mmoja, unashangaa mwanaume anakukimbia na hataki kukuhudumia. Yeye hatojali mateso utakayopitia kwenye mimba yako, kwa sababu wanaume wewe wenyewe Hawaangalii cha mtoto, wao wanaangalia watimize haja zao za zinaa. Kwa wenyewe wanawake mnaojitoa kama njugu mawe, kama karanga, kama pilipili mtama, mtajuta. Anza kuheshimu mwili wako, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Yohana wa Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20. Lakini pia maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini wewe ukijilinda na dhambi, ina maana yule mwovu hakugusi. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 18. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.